Wasabato waendelee kusali Sabato, ndio walivyopokea. Vitu vingine ni mapokeo na hakuna wanaokiuka. Mungu hawezi kuhukumu mbinguni kwa ajili ya siku, atakuhukumu kwa kutenda dhambi. Mungu hapumziki. Hizi ni lugha za Kiswahili tu, tafsiri za Kiswahili. Sabato tafsiri yake sio kupumzika. Sabato tafsiri yake, neno Sabbath tafsiri yake acha kufanya jambo fulani. Akili yetu kumweleza Mungu vizuri ngumu sana. Nani mwenye akili ya kumweleza Mungu vizuri? Mungu ni fumbo la imani. Sabato kwa Mwafrika hawezi, haiwezi Sabato. Ile Sabato kabisa haipo. Haipo. Umbali wa kurusha jiwe litakapoangukia ndio mwisho wako wa kutoka. Huruhusiwi kuwasha gari, huruhusiwi kuwasha moto wote. Kwambie kibiblia watu watapinga, lakini ndio Biblia ilivyo, moto hautawaka. Gari ukiwasha sio moto. Kwa mimi nikwambia haya mambo ya Jumapili, Jumamosi, nini, haya ni makusanyiko ya kutiana moyo. Ibada kwa mwanadamu ni wakati wote. Kweli imeandikwa Jumamosi tusali. Sikatai wanaosali Jumamosi, wameng'ang'ania Jumamosi.
Ile amri ya nne maana.
Lakini sisi kwa mtazamo sasa wa leo, kwa mtazamo baada ya kufufuka Yesu,
Wakristo tumeona kuna siku za kuabudu wengi wanazofanya ni Jumamosi, Jumapili, alafu kuna wenzetu hao Waislamu wao wanafanya Ijumaa siku yao ya kuabudu. Na kuna amri, ile amri ya nne inayosema shika kitakatifu siku ya Bwana, siku sita fanya kazi, ya saba pumzika, hiyo ni sabato ya Bwana Mungu wako. Nilitaka nijue kidogo mtazamo juu ya hili, labda kwa sababu amri hizo zilishatolewa, zilifanyika, na kuna watu mpaka leo kuna watu wanafuata hiyo amri na kuna watu ambao hawaifuati hiyo amri.
Sasa kuna, unajua dini hizi tumeletewa na watu hizi. Kuna Ukristo, kuna Judaism ya Musa, ya Torati, kuna Uislamu walioleta. Sasa kila mtu aelekee kule ambako anataka. Akiwa Muislamu asali Ijumaa wala hamna shida. Ndivyo ilivyoletwa. Wala tusiwalaumu. Ukiwa Mkristo, ile siku ya Bwana tunaita Jumapili sisi. Ndio siku ambayo Yesu amefufuka, tunaona ni siku ya ushindi. Ngoja tusali kushangilia ushindi. Siku niliyoumbwa, hata kama siku ya saba nimeambiwa nipumzike, lakini siku niliyoumbwa halafu nimetenda dhambi, nimehukumiwa kwenda jehanamu. Akaja mtu akanitoa jehanamu. Siku bora kwangu ipi? Siku niliyotoka jehanamu. Nimezaliwa, tarehe yangu ya kuzaliwa ipo sawa, nimehukumiwa jela, kufungwa maisha au kunyongwa. Akaja mtu akanitoa. Nitaikumbuka siku ya kuzaliwa, nitakumbuka siku niliyotolewa jela. Yes, ndio maana sasa Wakristo wanashangilia siku waliotoka jela Jumapili wa Kristo. Wale ambao Judaism wasali tu Jumamosi, wala hakuna lawama. Tusilaumiane kwa siku. Sasa wale wa Kristo wanashangilia siku waliotoka jehanamu, Yesu ameshinda mauti kwa imani yao. Kila mtu na imani yake ujue, na mtazamo wake. Wewe huwezi kufundisha vitabu vyote ukawa wewe. Yani Korani ufundishe wewe ndio unajua, Torati ndio unajua wewe, Musa, Judaism, Ukristo ndio unaujua wewe, itakuwa kazi nyingine. Kila mtu aamini kule anakotaka yeye, kufuatana na watu waliotuletea dini. Walioleta wakasema hii Jumapili siku ya ushindi. Na Mungu aangalie siku ili wenye moyo safi. Siku zote ni siku za Mungu. Unaona, wakati mwingine hata tunasema siku kwa Wayahudi kwetu haziko sawa. Kwa Wayahudi siku asubuhi mpaka jioni ni siku. Ukihesabu kama siku sita sio sahihi, kwa Wayahudi siku tatu. Ukifuata ile Biblia ilivyo, zile siku za Wayahudi zile. Kwa mfano hapa sisi sasa hizi jioni Marekani wanaamka. Nikifa huku leo Jumanne, Marekani nitakufa Jumatano. Sasa mtaanza kugombana, hajafa Jumatano. Marekani ilikuwa Jumatano. Unaona, hizi siku zisitusumbue, hata miezi isitusumbue. Miezi imekuja baadaye. Wayahudi walikuwa na miezi yao, mwezi wa Abibu, Kivu, unaona, Nisani ndio miezi yao. Ukisoma ile kwenye Kutoka sura ya 23 mstari wa 14 mpaka 16, anasema mara tatu kwa mwaka utaniwekea sikukuu. Utaweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, utakula kwa muda wa siku saba mwezi wa Abibu. Ndio mwezi wa 4, kwa maana ndio mwezi uliotoka Misri, sio mwezi Aprili. Aprili ilikuja baadaye ujue. Kwa tukianza kushindana huko, watasema Abibu, sio unasema Aprili. Tuanza kushindana siku. Siku zote ni za Mungu. Na hakuna wanaokiuka. Mungu hawezi kuhukumu mbinguni kwa ajili ya siku, atakuhukumu kwa kutenda dhambi. Kwa Sabato waendelee kusali Sabato, ndio walivyopokea. Vitu vingine ni mapokeo. Ndivyo Biblia imeandika Judaism. Wakristo kama wanasema Jumapili ndio siku yetu ya ushindi, Sunday kama siku ya jua nini, wameibadilisha. Vitu vingi vya Mungu vimebadilishwa. Kwa hiyo hiyo nayo sawa, wasali hiyo. Hawa Ijumaa wasali Ijumaa. Kama wamekosea, yule mwenye siku zake ndo atawauliza mbinguni.
Sio wewe, sio sekretari wa Mungu.
Okay. Nimekuwa nikiongea na wachungaji tofauti tofauti hawa Jumapili, nimekuwa nikiongea na wale wa Jumamosi. Wa Jumamosi wanachodai kikubwa kilichofanya hii siku ibadilishwe ni Mfalme Konstantino yule wa utawala wa Roma. Na ndio maana dunia nzima kuna hiyo command kwamba Jumapili, hata kama watu labda nchi yao sio siku ya kusali Jumapili, ila wanafunga zile ofisi labda za kiserikali kwa sababu ya command ile ya Roma miaka hiyo, wanasema miaka ya Konstantino.
Lakini mtazamo wake umetokana na nini? Mtazamo unatokana na ushindi. Hata kama yeye ametoa amri, kwa sababu hata Kaisari Augusto alitoa amri ya kuandika watu sensa. Utawala wa kidunia wakati mwingine una nafasi kwenye utawala wa Mungu. Utawala wa Ajemi ulikuja, wa Foinike ulikuja, Babeli ulikuja, Yesu hajazaliwa. Alizaliwa wakati wa mfalme ni Kaisari Augusto. Kulikuwa na nafasi ya yeye kusema neno. Wakasema kwa nini Kaisari Augusto atajwe na mtawala wa kidunia? Nchi ilikuwa na dunia ilikuwa na amani, ilikuwa na lugha moja. Kipindi hicho kizuri cha Yesu kuzaliwa, kipindi cha wokovu hicho kizuri. Kwa hiyo yeye hata kama ametoa amri anaitazama kwa ajili ya nini? Yeye aseme yeye asiseme yeye, lakini sisi tunaitazama Jumapili katika ushindi. Yesu ametoka kaburini, ameshinda mauti. Unashangilia ushindi. Kifo pale msalabani ni ushindi usio na shangwe. Kufufuka ushindi na shangwe. Kwa hiyo hivyo vitu vingine hivyo sio nani kasema Konstantino nani a. Hata kama amesema kwa kukosea, lakini tunaitazama kwa picha hiyo sasa kiimani. Kwamba ni siku ya ushindi. Siku ya saba, si ya sita tumeumbwa, lakini tulihukumiwa jehanamu. Anguko lilitokea bustani Eden. Alihitajika Adamu mwingine, Adamu mwingine amekuja, Yesu. Huyu Adamu mwingine anatangaza ushindi. Kwa nini tusimshangilie anatoka kaburini? Adamu wa kwanza amekufa bustani Eden. Aliyeumbwa wakati wa Sabato amekufa, aliambiwa apumzike. Hajafufuka, kuna Adamu mpya amefufuka. Tunamshangilia Adamu mpya siku aliyofufuka. Sisi tunashangilia ushindi. Hatushangilii jambo lingine lolote Jumapili. Ibada ni wakati wote, ila Jumapili ni siku ya ushindi. Mwanadamu hasali siku moja tu ya Jumamosi na Jumapili. Ikiwa ndio ibada yake, hayo sio maisha ya ibada. Ibada ni wakati wote. Tunakutanika Jumapili si kwa ajili ya ibada mara nyingi. Tunakutanika Jumapili kwa ajili ya kutiana moyo, kushuhudia kwamba twende, mwandishi usikate tamaa. Pale ni mahali pa kuhimizana. Anaandika kwenye Waebrania sura ya 10 mstari wa 25. Mstari wa 28 anasema msiache kuangaliana kazi nzuri. Mstari wa 25 sasa anasema wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali muonyane. Tafsiri nyepesi. Tafsiri nzuri inasema bali mtiane moyo kadri mnavyoona siku ile inakaribia. Kanisani ule muda mfupi sio wa kusali. Kusali ni maisha yote. Maisha yote mwanadamu ni ibada. Tunakutana kanisani Jumapili kutiana moyo, kuhimizana, usikate tamaa. Ndio maana kuna matangazo humo humo, kuna shuhuda za kutiana moyo, usikate tamaa, songa mbele. Mungu yupo, tunakutana pamoja. Ibada si lazima mkutane pamoja. Mbona Yesu alikuwa anasali mlimani peke yake? Kwani alikuwa anakutana kanisa gani Yesu? Aliingia manyumba ya masinagogi ya Wayahudi, lakini alikuwa anakwenda kusali zaidi mlimani peke yake. Kwa hiyo masinagogi alienda kufundisha zaidi, sio kusali, kufundisha. Kwa mimi nikwambia haya mambo ya Jumapili, Jumamosi, nini, haya ni makusanyiko ya kutiana moyo. Ibada kwa mwanadamu ni wakati wote. Kweli imeandikwa Jumamosi tusali. Sikatai wanaosali Jumamosi, wameng'ang'ania Jumamosi.
Ile amri ya nne maana.
Lakini sisi kwa mtazamo sasa wa leo, kwa mtazamo baada ya kufufuka Yesu, makanisani bado tunakusanyika kushangilia shangwe ya ufufuo kama birthday ya ufufuo. Sasa unamkatazaje mtu anayefanya kwenda kufanya shangwe Yesu wake amefufuka, mshindi wake wa mauti amefufuka, anaikumbuka hiyo siku unamkataza? Yaani kama mimi hapa nikikumbuka birthday yangu unanikataza. Birthday ya Tanzania tarehe 1 mwezi wa kwanza 1961 unakataza. Sasa hii tena inaongwa nyingine. Wewe endelea huko na habari yako. Mimi nakumbuka huku shangwe.
Wanasema sawa, tunakumbuka shangwe na tunaweza tukasali kila siku, lakini amri ya Mungu ya nne kwa nini ionekane kama inatengwa?
Kwani sasa Jumamosi nani asali? Mpaka mkusanyike pamoja ndio kusali? Yaani mpaka nimjue ninasali.
Tunachotaka usifanye kazi zingine.
Unisikie wewe. Sabato kwa Mwafrika haiwezi. Kwa Wayahudi mpaka ulishwe jiwe, mwisho wa jiwe ndio mwisho wa kutoka. Sasa unaenda mjini Sabato. Na Sabato tafsiri yake sio kuacha nini, sio kupumzika. Mungu akipumzika sio Mungu. Tafsiri ya Kiswahili inasema Mungu alipumzika. Mungu anapumzika.
Alichoka, alienda kupumzika wapi? Hoteli gani? Hayo ndio mambo ya hovyo kabisa ujue. Biblia inasemaje? Zaburi ya 121. Hasinzii wala halali usingizi. Anapumzikaje mtu huyo? Yaani akimaliza kuumba anapumzika. Kuwalinda watu sio kazi. Yaani ulinzi sio kazi. Ila ukimaliza kuumba tu unapumzika. Kwani ukimaliza kuzaa ile kulinda mtoto sio kazi? Yaani baba mama ndio akapumzika. Mama akapumzika ndio anaingia kazini zaidi. Yaani akimaliza kuzaa pale anapoendelea kutunza mtoto na ameingia kazini zaidi. Mungu hapumziki. Hizi ni lugha za Kiswahili tu. Tafsiri za Kiswahili. Sabato tafsiri yake sio kupumzika. Sabato tafsiri yake neno Sabbath, tafsiri yake acha kufanya jambo fulani. Acha. Ameacha kazi ya uumbaji, lakini ya ulinzi na kuangalia wanadamu inaendelea. Mungu bado aliendelea kufanya kazi. Mungu hapumziki. Usimtengeneze Mungu kama mgambo, anaenda likizo kama mwanadamu. Huyo sio Mungu. Hizi tafsiri zetu za Kiswahili hizi tunaenda nazo hivyo hivyo, tunadanganya watu. Mungu hapumziki. Hakuna mahali Mungu alipumzika. Na watu wanaandika Mungu akastarehe. Mungu anastarehe. Hii ndio kufuru kabisa. Mungu anastarehe wapi sasa? Starehe maana yake unakwenda mahali yani mimi nashindwa kuelewa. Kwa hiyo bwana, mimi wakati mwingine nachoona kila mtu aendelee huko anakokwenda. Kama Mungu atawahukumu watu jehanamu kwa siku tu, sio kwa dhambi. Mbinguni watauliza dhambi kwa siku, basi waende wakahukumiwe.
Na hiyo ya kusema unarusha jiwe hiyo inamaanisha nini? Kwamba
Mbali utakapoanguka jiwe ndio mwisho wako wa kutoka. Na
kama naenda kanisani labda naenda mjini kilomita 10.
uruhusiwi kwenda mbali huko, na uruhusiwi kuwasha moto. Ukiwasha gari ni moto. Kwa Wayahudi moto hautakiwi kuwashwa. Huku watu wanawasha magari. Magari ni moto. Moto unawaka ule. Mnapika Ijumaa. Sabato kwa Mwafrika hawezi. Haiwezi Sabato. Ile Sabato kabisa haipo. Haipo. Umbali wa kurusha jiwe litakapoangukia ndio mwisho wako wa kutoka. Huruhusiwi kuwasha gari, huruhusiwi kuwasha moto wowote. Nikwambie kibiblia watu watapinga, lakini ndio Biblia ilivyo. Moto hautawaka. Gari ukiwasha sio moto. Moto umewaka tayari. Watu wanavyokwenda mbali kwenda kusali, makanisa hayapo karibu. Masinagogi yalikuwa karibu Wayahudi. Wewe hapa unasonga mbele hapa mpaka Kariakoo. Ndio umbali wa jiwe. Una nguvu ya kurusha jiwe mpaka Kariakoo? Sasa hao watu ambao hawakwenda shule na hawafuatilii ndio wana maamuma hawa. Nyumbu wao wanakwenda ovyo tu. Mimi si walaumu wanaosali Jumamosi kabisa, si walaumu wanaosali Jumapili, lakini kusali hata Jumamosi watu wengi tunasali, sio lazima we utuone. Tuje kutangazia sasa Jumamosi tunasali mheshimiwa. Sasa wewe mratibu wa Mungu, wewe katibu wake Mungu, sekretari wake Mungu. Jumamosi pia tunasali. Siku hizi kuna jumuiya ya Jumamosi. Waluteri wana jumuiya ya Jumamosi, wameitengeneza Jumamosi kwa ibada pia. Sasa dhambi yao iko wapi? Yaani ibada mpaka unayotaka wewe ile. Jumamosi siku hizi kuna jumuiya ujue. Sasa jumuiya nao unailaumu, sio Jumamosi hiyo. Wengi hata Wakatoliki wana jumuiya Jumamosi. Sasa unawalaumu vipi sasa? Bado wameiacha. Wewe ibada unayotaka waingie kwenye kanisa lako au mpaka wajenge jengo? Mimi hapa kila Jumamosi tunasali. Wewe kunilaumu mimi, kila Jumamosi tunasali. Siku ya Bwana hiyo pia. Jumapili unaenda siku ya shangwe ya ushindi. Jumamosi jumuiya, siku ya Bwana kama Biblia inavyosema. Jumapili siku ya shangwe kama Biblia inavyosema. Kote hatuna kosa.
Sawa, jambo lingine kwenye hapo hapo kwenye upande wa hiyo ya kwamba labda ya Sabato, kuna hili somo lingine la utatu. Hili nalo kidogo hapa katikati limeleta sana mkanganyiko kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Lakini tukisoma Mwanzo kuna neno fulani lilitolewa Mwanzo, kuna mchungaji fulani alikuwa anaongea naye akatoa neno Mwanzo linasema mimi ni Mungu wako mmoja. Sikia ewe Israeli.
Mimi ni Bwana Mungu. Sikia Israeli, Bwana Mungu wako ni Mungu mmoja. Lakini pia anasema kwenye amri zake 10, mimi ni Bwana Mungu wako, sio na miungu mingine ila mimi. Na ile sikia Israeli, sawa, Mungu ni mmoja. Lakini akili ya mwanadamu, ndugu mtangazaji, haiwezi kumueleza Mungu vizuri. Mtume Paulo anaandika vizuri sana kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 12. Kwa sasa tunaenda kwa kioo kwa kupapasa papasa. Unajua tunampapasa Mungu. Akili yetu kumueleza Mungu vizuri ngumu sana. Nani mwenye akili ya kumueleza Mungu vizuri? Mungu ni fumbo la imani. Wakati mwingine huku ni kupapasa papasa, watu wanaweza kumtafsiri kwenye utendaji. Kwenye utendaji ngoja tumuite hivi, Mungu mponyaji, unaona? Mungu Mwokozi, Mungu Baba. Hata hilo Baba pia sio Mungu hajasema aitwe hivyo. Ni lugha ya picha ujue kwamba kiongozi wa familia ni baba. Yaani watu tunapapasa papasa.
Kumweleza Mungu kwa akili zetu hizi ni kutafuta matatizo, kwamba wewe ndio unajua vizuri kumweleza Mungu. Inatakiwa ni kumwamini sana zaidi. Akili ya mwanadamu inagota namna Mungu alivyo. Ndio maana watu wanamuita tofauti, wengine wanamuita Mungu wa utatu, mwingine Mungu mmoja. Wako sahihi, ni kupapasa huko kuhangaika. Na watu wengine wanaposema Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hakuna miungu mitatu. Wanaokosea wanaosema kwa jina la Mungu Baba na kwa jina la Mungu Mwana, kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu, wale ndio wanakosea. Inatakiwa useme kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tafsiri yake kwa jina la mtangazaji, mkulima, dereva. Mtu mmoja huyo huyo, utendaji unamgawanya huko. Hii ni akili ya mwanadamu ya kupapasa, kumgawanya Mungu kwenye utendaji wake. Alipoumba dunia akaitwa Mungu Baba mmoja. Alipoleta wokovu ameshuka duniani wakamwita Mwana. Amevaa mwili. Neno linasema neno akafanyika mwili akakaa kwetu, Yohana 1 mstari wa 18. Yenyewe Biblia inasema neno akafanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Akafanyika mwana. Unaona, mkombozi. Kwenye picha ya ukombozi anaitwa mwana. Kwenye lugha ya ukombozi sasa. Kwenye lugha ya kutakasa kuwa ndani yetu anaitwa Roho Mtakatifu. Mungu ndani yetu. Baada ya Yesu kuondoka akaja Mungu ndani yetu, tunasema Roho Mtakatifu. Ndio maana tunasema kwa jina la Baba, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sio miungu mitatu, utendaji unamgawa.
Maana hata Roho ni Mungu vile.
Unamgawa kwenye utendaji. Ni huyo huyo Mungu lakini kwenye utendaji unamgawa. Hapa Hananja mchungaji, Hananja baba, Hananja dereva. Huyo huyo mmoja kwenye utendaji unamgawa, lakini hakuna miungu mitatu. Huyo mmoja kwenye utendaji. Sehemu fulani baba, sehemu fulani naitwa Hananja dereva, ndio huyo Mungu Baba, Mungu tunaita Mwana huyo huyo. Unaita Roho Mtakatifu. Unaona? Kwa hiyo sema, kwa hiyo utendaji na yote kwenye kupapasa, kumwangalia Mungu na utendaji wake. Bado akili yetu ina mwisho wa kumweleza Mungu. Hakuna mwenye uwezo mkubwa wa kumweleza Mungu, ndio akili yake yeye, hayupo. Tunapapasa bado. Paulo anaandika kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 12, tunaona kama kwa kioo, kwa fumbo kama kwa kioo. Tunapapasa, iko siku ya kudhihirika, tutamuona Mungu uso kwa uso, tutamtambua kama wako wanne au watano. Bado tunapapasa. Hakuna aliyekwenda mbinguni akamuona, mimi peke yangu hapa, japokuwa kwenye maandiko anasema hivi. Tunaangalia maandiko yake tunakubali Mungu mmoja. Kwenye utendaji tunamgawa wakati mwingine kufuatana na doctrine, kufuatana na mafundisho. Kwenye mafundisho watu wanakuwa tofauti, lakini hawajamkufuru Mungu. Wanakuwa na maelezo tofauti kwenye mafundisho kufuatana na mapokeo na ufunuo. Mungu anajifunuaje kwako? Kama utendi dhambi kwenye kujifunua huna shida. Unaweza kumuita Mungu mponyaji, Mungu Jehova Yire, Jehova Shama, El Shaddai. Majina mengi Mungu ameitwa, sio miungu mingi. Majina mengi wamemwita, ufunuo ulivyokuja. Mtu mwingine ukimwambia Mungu Baba kama babake anamuonea, haoni umuhimu wa Mungu huyo. Kama baba amemnyanyasa, amemtelekeza, unamfuta. Ukimwambia mponyaji, Mungu anayefariji anaona nafuu. Yote kwenye kupapasa. Ni wakati wa kupapasa. Akili yetu inagota kumweleza Mungu, inaegota kueleza utatu huo, ngumu sana kueleza. Akili inagota. Kwa hiyo tubaki yuko Mungu mmoja. Kwenye utendaji tunaweza kumgawanya kwa mambo mengi, tukamwita mponyaji, mfariji, mtajirishaji. Yesu alijiita majina mengi, mimi mlango, mimi mzabibu, alijiita majina mengi, mimi maji ya uzima. Hakuna mayesu wengi. Alikuwa kwenye utendaji anajigawanya namna hiyo. Yesu maji ya uzima, Yesu mponyaji, Yesu mzabibu, Yesu mlango.
Kwa hili unaloongea mchungaji, maana yake inawezekana bado hatujapata conclusion kabisa, kwa sababu tumeona labda katika historia ya makanisa kwamba kanisa lilikuwa moja, baadaye akaanza anagawanyika gawanyika, unakuta kanisa tena lile moja nalo linagawanyika, kwamba kuna mafundisho fulani yanapotea. Inawezekana bado tuna kama hivyo unavyosema tunapapasa.
Wakati mwingine kama hatujatoka kwenye mstari, hatujatenda dhambi, hakuna shida. Wakati mwingine tunahangaika na vitu vidogo sana kuliko ajenda yetu ya msingi ya kuokoka na kumwamini Yesu. Ndio hapa shetani anatupoteza na viajenda vidogo sana, havina maana yote. Mtu anakuta kesa anakueleza Adamu alikuwa na mke mwingine, mimi ndio mshenga, mimi nanisaidia nini? Mimi na ajenda moja ya kumwamini Yesu kwenda mbinguni. Hata nikipata historia ya Adamu alikuwa na wake wengine, sio kwa mimi, sio mshenga wake. Hainisaidii chochote habari za Adamu. Sio Ibrahimu alikuwa na wake wangapi, sio alikuwa na mmoja. Tunabishana. Paulo anaandika kwa Timotheo, siku za mwisho watu walikuwa na utafiti Mabishano ya kijingajinga tu. Wengine tunabishana kwa mambo ya hovyo kabisa. Sisi tuna ajenda moja ya kutubu dhambi tu. Au mafundisho ya kutubu dhambi, tumerudi kwa mafundisho ambayo hayatusaidii chochote wakati mwingine. Hata ukipata ufahamu wa damu sio kwa wanawake wengi inakusaidia nini? Hata ukipata ufahamu kuna miungu si mitatu inakusaidia nini? Tuna jambo moja la kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyeniumba na mimi kutubu dhambi, kuwa na moyo safi, kuwasaidia watu, kuwapenda watu, kutenda mema, ndio jambo la msingi sana. Tumeacha mambo ya msingi. Watu wameingiza mafundisho ya kuturudisha nyuma, ya kufanya utafiti, urafiki tuko vyuo vikuu. Baadaye tutaandika andiko juu, unaona? Havina maana yote hivi vingine. Mimi na ajenda moja ya kutubu dhambi na kutengeneza safari yangu ya maisha ya kwenda mbinguni. Nitakutana na miungu mitatu minne, sina habari. Mimi natubu dhambi. Heri wenye moyo safi ndio nachokiangalia mimi. Maana hao watamuona Mungu. Sio heri wanaoabudu miungu mitatu, si Mungu mmoja. Tuna Mungu mmoja. Tafsiri za watu hizo zina tafsiri kwenye mtazamo wao, kwenye mgawanyo wa kazi. Sio dhambi kunigawanya kwenye mgawanyo wa kazi. Sio dhambi, lakini nabaki mmoja yule yule. Na wao hata wanaosema Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, hakuna hata siku moja atakwambia tunasema miungu mitatu, hakuna. Huyu anayesema hivyo haelewi yeye, ujue. Na wakati mwingine kutaka kufurahisha watu na kutaka kuongeza idadi ya watu, kutaka kuongeza kiki, hata mwenyewe anajua anachosema, ila anataka kuongeza kiki tu, anajua hawa wahubiri wa miaka mingi wakati mwingine na watu, lakini sasa kutaka kuongeza watu, waangaliaji wa wengi, unaona, kuibua tu hoja za watu kuchangia basi, lakini havina faida yote leo hii. Leo hii tunahitaji toba na kuamini Injili kwenda mbinguni. Na Mungu wetu ni mmoja tu. Utendaji unaweza mtu akaitwa majina yote. Yesu nakwambia alijiita mzabibu, kwa hiyo tuna Yesu wengi. Yesu mlango, mimi ndio mlango wa uzima, mimi ndio maji ya uzima. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yeye mwenyewe anasema kwenye Yohana 14 mstari wa 6, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba. Asemi mimi ndio Yesu. Sasa tuna Yesu njia na kweli na uzima. Tunasema tuna Yesu wengine kina njia. Hasemi mimi ndio Yesu. Sasa mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mimi ndio mlango wa uzima. Mimi ndimi mzabibu wa kweli. Tungesema kuna Yesu wengi, mmoja mzabibu, mwingine hivi. Kwenye utendaji hii inataka shule, mambo ya shule haya. Wakati mwingine hao waliosoma hawaambii watu mambo ya shule, wanaeleza vitu vya kuhamasisha tu ili watu wawafurahie. Haya ni mambo ya school. Ndio maana ni vizuri kwenda shule wakati mwingine, kukaa kufanya mijadala hiyo. Mijadala hiyo inajadiliwa shuleni, inapatikana majibu shuleni. Mijadala hiyo. Sasa mijadala hiyo ukileta kwa watu ambao yani hata hawaelewi chochote, ameamka asubuhi na Biblia yake tu, haleluya, glory to God. Oh haleluya, moto utawaka pale.
Mwingine alitoa neno ile kwamba Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo, kwamba inawezekana hata Yesu sio Mungu kama hivyo tunavyosema, isipokuwa tu ni mwana, yeye yupo pembeni kabisa. Yaani yeye kwenye umungu hayupo, yeye yupo kama mwana kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee.
Sasa unasoma Biblia gani sasa kama Yesu sio mwana wa Mungu? Yesu sio Mungu, neno akafanyika mwili. Hii ndio Biblia, hii ndio Injili ya neno, Yohana. Injili ya neno. Neno akafanyika mwili, akakaa kwetu, Emmanuel, tukauona utukufu wake. Leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi, Mungu mwenye ukuu, mwenye mamlaka, amekubali kwa ajili ya wanadamu kufanyika mwanadamu kwa heshima ya wanadamu. Huku ni kuidharau heshima ya Mungu kwa wanadamu. Amekubali kushuka duniani kuingia kwenye vipimo katika mji wa Daudi. Amezaliwa kuingia kwenye kanuni Mungu, kanuni ya kuzaliwa, heshima kwa wanadamu, kwa ajili ya upendo wa wanadamu. Anaacha mbingu na enzi na mamlaka. Sasa hiyo kwa Biblia gani? Shida wakati mwingine tunasoma Biblia gani? Hatusemi habari ya mtoto wakati mwingine, tunasema habari ya mwana. Lugha nzuri, mwana aliyebeba tabia ya kimungu. Yesu amezaliwa kama mwanadamu aliyebeba tabia ya Mungu. Ndani yake ni Mungu. Kwani kuna mwanajeshi, kuna mtoto jeshi? Mwanafunzi, kuna mtoto funzi. Haya ndio mambo ya matatizo makubwa sana nikwambia. Ni kwenda kwa udogo wa uelewa na kutafsiri katika udogo sana. Wa uelewa udogo mno na nje ya Biblia, wakati wa kucheza cheza na maneno. Mimi mtu kucheza cheza na maneno nje ya Biblia wala simuelewi. Biblia inasemaje? Na sisi muongozo wetu ni upi? Kuna mtu juzi juzi hapa anasema Biblia hili ni andiko tu, sio neno. Nikasema ndio hatari sasa.
Neno lile analosema yeye pale mbele pale ndo neno. Lakini Biblia ni andiko tu. Nasema hii ndio hatari kubwa sana. Hatari mno, na waumini wanakubali. Neno analosema yeye ndio neno la Mungu. Biblia ni andiko tu. Nikaona sasa tunakwenda kubaya. Kwa hiyo sisi mwongozo wetu ni upi kwa Biblia ipi? Usisome Biblia ukatafsiri unavyotaka. Ile logos, neno lenyewe lililoandikwa linasemaje logos? Sio hiyo unatafsiri wewe. Logos inasemaje? Na ndio mwongozo wetu. Hata nchi wakati wanasema katiba inasemaje? Una tafsiri yako ndio ya kisheria, katiba inasemaje? Hiyo sheria kwenye katiba huku inasemaje? Tafsiri mnazo nyingi za kisheria, za kanuni, za nini. Tunarudi kwenye sheria mama, katiba. Elezeni wachungaji, sisi mitume na manabii tunarudi kwenye sheria mama, Biblia. Ndio katiba yetu inasemaje? Na mimi mara nyingi nasema Biblia inasemaje? Na mtu akinitoa kwenye Biblia basi sasa Ukristo haupo. Ukinitoa kwenye Biblia basi tunahubiri vitu vyetu vingine. Tuna dini yetu nyingine hujue. Na Biblia ukiikataa ndio dini yetu nyingine, kwamba hili ni andiko tu na watu wapo pale pale. Hiyo dini nyingine hiyo. Biblia inasemaje? Na Mungu ajitambulishi. Ndio utasikia watu wanasema Mungu Hananja. No. Yule anasemaje? Anwani yake sio hiyo, address yake sio hiyo. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu wa baba yetu, baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndio Mungu tunamjua sisi. Mungu Hananja. Na watu sasa wanaongozwa, haya fanya maombi hapa, Bwana Yesu nisaidie, nipo leo kwa Mungu wa Hananja. Ndio upuzi mkubwa huu. Hiyo sio address yake hiyo. Address hiyo Biblia inasemaje? Usituhamishe kwenye address ujue, kwenye anwani yake Mungu. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo alijitambulisha hivyo. Hata Musa aliposema naenda kwa Farao nimwambieje? Angesema Mungu wa Musa. Akasema mimi niko ambaye niko. Maana yake jana na leo na hata milele. Alfa na Omega, sina mwisho. Kristo ni yule yule jana na leo na hata milele. Waebrania sura ya 13 mstari wa 8. Ndio anwani aliyokwenda nayo Musa. Hakusema kwa Mungu wa Musa. Na ingekuwa leo watu wangejivuna kwa Farao. Mungu wa Musa amesema no, niko ambaye niko. Na Musa alitaka utambulisho, alitaka address. Mungu angemwambia nenda kaseme kwa Mungu wa Musa, kama leo wanavyojivuna watu. Kwa Mungu wa Hananja, na watu wapo kwa Mungu wa Hananja, wako wengi hao. Wewe beba tu miungu ya ajabu ajabu kwa Mungu wa Hananja, unamjua Mungu wake? Unajua huduma amefikaje hapo? Unabeba mapepo hayo kwa Mungu wa Hananja, niko ambaye niko. Anwani wanatoa Mungu na anajitambulisha yeye, sio mwanadamu. Anajitukuza yeye, sio mwanadamu. Hakusema Musa kwa Farao. Mkono wa chuma Musa, angesema kwa Mungu wa Musa. No. Musa anataka anwani kutoka kwa Mungu mwenyewe. Anajitambulisha wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Anajitambulisha niko ambaye niko. Yule yule jana na leo na hata milele, Alfa na Omega. Hakujitambulisha kwa jina la watu wa kawaida tu. Kwa hiyo hii ndio shida ipo hapo, shida sana, na Mungu atusaidie sana ndugu yangu.
Labda cha kumalizia mchungaji, mimi nashukuru sana kwamba tumepata nafasi tumeongea, lakini kama una lolote la kuongea tunapomalizia.
Mimi nafikiri tufundishe neno. Mimi kama mchungaji siku zote nasisitiza tufundishe neno la Mungu jamani. Hata kama tunataka hela, lakini neno litatuweka huru. Anaandika kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 32, mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Mkitoka kwenye neno mnakuwa watumwa kutangatanga, kuokoteza makorokoro mengi, matakataka, mtaokoteza watumwa. Anasema kwenye Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Na ndio maana alimwambia Nabii Yeremia, nimetia maneno yangu kinywani mwako, neno. Na wenzetu Agano la Kale, kila kitu kinachokuja sasa neno la Bwana likanijia. Mungu anasema hiyo kwanza neno. La pili, makanisa tuwakumbuke vijana. Majengo mnayojenga hayo mtakasirika sana. Hiyo ni biashara zenu binafsi na maslahi yenu. Wakumbukeni vijana, makanisa haya baadaye yatakuwepo, haya yatauzwa haya. Wenzenu Ulaya huko na Marekani makanisa yanauzwa, hakuna wakusali. Tumeona kwa macho yetu sisi mpaka unalia machozi. Pesa makubwa. Watengenezeni vijana na watoto wao. Fedha nyingi sio za vitega uchumi. Kitega uchumi cha kanisa ni hawa watu, vijana na watoto. Yesu alikuwa kijana. Kitega uchumi mkubwa cha kanisa. Kama mfumo wa ajira haupo makanisani, watengenezeni ajira wa fedha nyingi mnachangisha.
Lakini la tatu, amani wa Tanzania. Tuitakie amani nchi hii, tumtakie amani rais, tuombeane mema. Jambo muhimu sana nchi hii, amani. Jambo la tatu. Lakini fanyeni kazi vijana. Katika kila kazi kuna faida. Piga kazi. Hakuna kunung'unika. Sio ubongo wako dustbin wa maneno ya kunung'unika. Usipoteze muda. Muda usipotezwe kwa porojo tu, kwa kazi. Na msiache kusali. Mungu aibariki Tanzania. Abariki viongozi wa nchi hii. Ayabariki makanisa. Mungu abariki vyombo vya habari. Neema itembee pamoja nasi. Baraka za kimbingu ziwe nanyi. Roho ya kustawi na kufanikiwa itembee nanyi. Umaskini na madeni tunakataa, lakini fanyeni kazi. Msizunguke makanisani kama wasajili wa makanisa. Sala na kazi. Sala na kazi. Sio tangu asubuhi kwa makanisani. Mara umepita huku, umepita, unafikiri unasajili makanisa. Sala na kazi. Fanyeni kazi. Muombeni Mungu. Mungu yupo, atawajibu. Mwenye majibu ya maswali yetu ni Mungu, sio mwanadamu. Hakuna Mungu wa Hananja wala hakuna Mungu wa nani. Yuko Alfa na Omega, mwenye majibu. Niko ambaye niko. Yupo huyo. Na Mungu aibariki nchi hii, aibariki Tanzania. Amen, amen.
Amen. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.